Baada ya kuitizama video ya HARMONIZE na Mabantu Remix ambayo ameweza kuifanya, nikasema so kesi, kwa nini simtafute video director ambaye ameweza kuifanya hii video? And of course presenter wetu akasafiri na kwenda kumtafuta video director wa hii video kwa sababu kuna unyama mwingi sana mule ndani ameweza kufanya. Lakini pia tulitamani kufahamu mambo mengi, changamoto ambazo amekutana nazo wakati wa kufanya hii video na HARMONIZE. Tunafahamu HARMONIZE ni mtata kidogo kwenye ufanyaji wa video. So presenter wetu akapiga naye story nyingi sana kuhusiana pia na changamoto ambazo amekutana nazo. HARMONIZE na mambo mengi sana. Video ilishutiwa kwa muda gani? Kwa nini aliamua kuvaa nguo za kijeshi? Labda yeye hakushtuka, idea ilikuwa ni ya HARMONIZE au ya kwake mwenyewe? So tumepiga naye stories nyingi sana. Na presenter wetu bana amekuja na majibu yote ambayo mashabiki zake mlikuwa mnatamani kuyapata, kwa sababu mule ndani mmemuona HARMONIZE kama amekuwa tofauti kidogo na video zake. Tunazifahamu video zake ambazo amekuwa akizifanya. So huyu video director ametuambia mengi sana na haya ndio ambayo ameweza kutuambia. Nikwambie tu baki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia shout out ziende nyingi sana kwa presenter Lady Drizzy, au sio bana? Ameweza kutisha sana kwenye interview ambayo ameweza kuifanya na director wa video ya remix ya Utamu HARMONIZE pamoja na Mabantu.
Leo tumekutana na moja kati ya madirector ambao sasa hivi kazi yake ndio inaongoza. Inafanya vizuri sana sasa hivi. Hapa nazungumzia video ya Mabantu akiwa amemshirikisha Konde Boy ama Teacher kutoka Konde Music Worldwide HARMONIZE. Ngoma inafahamika kwa jina la Utamu Remix. Inakuwaje mzee?
Kama kawa ni aje?
Shwari?
Shwari sana mzee wangu.
Unajua watu huwa wanawafahamu sana wasanii kuliko madirector. Kazi za wasanii zinaongea sana kuliko madirector. Watu hawakufahamu wewe ni nani, na pengine sisi ndio tunakufahamu, ndio maana tukakutafuta. Jitambulishe kwanza kwa Watanzania wakufahamu.
Yo, mimi naitwa Director Ngota all the way from Damn Pixel Studios. Nafikiri ni director music videos, ni cinematographer, videographer na all stuff zinazohusiana na visuals. Yeah.
Okay, sawa. Utamu Remix tuizungumzie. Kwanza ilikuwaje akawa Director Ngota, na nataka kufahamu communication ilikuwaje mpaka wewe ukahusika ku direct hiyo video?
Communication kwanza ilitoka kwa meneja wa Mabantu. Ilitoka kwa meneja wa Mabantu. Of course mimi na Mabantu tunajuana before sana. Tunajuana zamani sana, kitambo sana. Tangu kipindi ambacho mimi nilikuwa nafanya music. Nilikutana nao mkubwa na naye nafikiri, lakini pia wao pia wanaishi Temeke, walikuwa wanaishi Temeke pale kwa Azizi Ali na mimi niko Mtongani pale. Kwa hiyo tulikuwa tunajuana before. Na meneja wao, mmoja wa meneja wao, meneja Doze, ni mtu ambaye nilikuwa naye kwenye harakati hata kabla hajaanza kuwa meneja wa wasanii. Kipindi naye msanii, yes. Na pia meneja mwingine Big Sharo, pia nilikuwa najuana naye kwa kupitia Barnaba. Umeona bana. Kwa hiyo connection ilikuwa ni ndefu ndefu kidogo. Tu alinicheki yeye akaniambia bwana bosi atakucheki. Baadaye Big Sharo akanicheki kwamba bwana kuna kazi na nini inabidi tufanye, na pia na nani pia akanicheki pia Doze kwamba bwana sasa tunauaje ndugu yangu jambo letu hili, inabidi tuinuke na Temeke yetu. Nikamwambia me I'm down, you are my people, you are my guys, you are my friends, you are my family, let's do it. Hivyo.
Imefanyika video ya Mabantu wakiwa wamemshirikisha HARMONIZE. Kwa mara ya kwanza nafikiri unafanya kazi na msanii mkubwa zaidi ambaye amewahi kuvuka kimataifa kuliko wasanii wengine, si ndio?
Naweza kusema hivyo pengine sababu nishawahi kufanya kazi na Romy Jons pia.
Okay.
Romy Jons ile Ayaya
Ambao amewashirikisha Mabantu pia.
No,
Amewashirikisha Maparajazi.
Amewashirikisha Mapara Jazz, Ntoshgazi pamoja Estukizi na Lavalava pia. Yeah.
Okay. Kwa hiyo hii ni nyingine pia.
Hii ni nyingine, yes.
Okay. Ukiwa unaitazama video kuna maudhui ya design fulani kama watu wako jeshini, maudhui fulani ambayo yametumika kama wanajeshi. Hii idea ni kwa nini imetumika kwenye hii video na ni kwa nini, yani nataka kufahamu ni kwa nini mmetumia idea kama hii.
Kwanza kabisa ni kutokana na mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye. Hiyo seti ilikuwa ni ya HARMONIZE. Na kwangu ilikuwa it's like a dream come true kufanya kazi na HARMONIZE. Kwa hiyo nilitaka kumuonyesha kwamba wewe ni jeshi. Embu wacha nikutengenezee jeshi ambalo wewe unastahili kupata kwenye moja ya video zako. Nataka nikutengenezee jeshi kabisa ulione. Kama unaona mabunduki hayo manini, nikasema hebu wacha nikuonyeshe. Unaelewa vizuri. Nikawashirikisha wasanii, nikawashirikisha mameneja kwamba wewe idea yangu iko hivi hivi na kwa sababu ni Konde, hebu tufanye naye hivi hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo wao wenyewe wakapitisha wakawatumia pia na HARMONIZE wakamtumia, akasema pia yeah, that's a good idea, let's do it. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya kumshawishi lakini pia kuleta vitu fulani tofauti. Watu washazoea goma kama hilo, pengine wangekutana na vichupichupi vingi, unajua zile.
Na hii video imeshutiwa wapi?
Hii video tumeishuti Temeke.
Temeke kule kule maeneo gani?
Ni sehemu moja inaitwa Temeke Mwisho.
Temeke mwisho ndo mmeishutia.
Yes.
Okay, hizi bunduki ambazo mmezitumia humu ndani ni bunduki zenyewe ama ni aina gani za bunduki?
Hizo bwana sio zenyewe bwana. Hizo kuna mwanangu mmoja wa kuitwa Shtuka Effects anazitengeneza hizo, yani kama zenyewe yani.
Kuna hii seti dakika ya kwanza sekunde ya 20, I mean ya 34, lakini pia nimeiona hii aina ya hii set kwamba kuna mtu ana kama design kama anapika uji, sijui anasonga ugali. Vitu kama hivi na video ya, I mean nyimbo ya namna hii vinakuwa vinaingilianaje?
Kwa sababu ni jeshi, kwa bahati mbaya sana bwana, sasa tunauaje ndugu yangu jambo letu hili, inabidi tuinuke na Temeke yetu. Nikamwambia me I'm down, you are my people, you are my guys, you are my friends, you are my family, let's do it. Hivyo.
Imefanyika video ya Mabantu wakiwa wamemshirikisha HARMONIZE. Kwa mara ya kwanza nafikiri unafanya kazi na msanii mkubwa zaidi ambaye amewahi kuvuka kimataifa kuliko wasanii wengine, si ndio?
Naweza kusema hivyo pengine kwa sababu nishawahi kufanya kazi na Romy Jons pia.
Okay.
Romy Jons ile Ayaya.
Ambao amewashirikisha Mabantu pia.
No,
Amewashirikisha Maparajazi.
amewashirikisha Mapara Jazz, Ntoshgazi pamoja Estukizi na Lavalava pia. Yeah.
Okay. Kwa hiyo hii ni nyingine pia.
Hii ni nyingine, yes.
Okay. Ukiwa unaitazama video kuna maudhui ya design fulani kama watu wako jeshini, maudhui fulani ambayo yametumika kama wanajeshi. Hii idea ni kwa nini imetumika kwenye hii video na ni kwa nini, yani nataka kufahamu ni kwa nini mmetumia idea kama hii.
Kwanza kabisa ni kutokana na mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye. Hiyo seti ilikuwa ni ya HARMONIZE. Na kwangu ilikuwa it's like a dream come true kufanya kazi na HARMONIZE. Kwa hiyo nilitaka kumuonyesha kwamba wewe ni jeshi. Embu wacha nikutengenezee jeshi ambalo wewe unastahili kupata kwenye moja ya video zako. Nataka nikutengenezee jeshi kabisa ulione. Kama unaona mabunduki hayo manini, nikasema hebu wacha nikuonyeshe. Unaelewa vizuri. Nikawashirikisha wasanii, nikawashirikisha mameneja kwamba wewe idea yangu iko hivi hivi na kwa sababu ni Konde, hebu tufanye naye hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wao wenyewe wakapitisha wakawatumia pia na HARMONIZE wakamtumia, akasema pia yeah, that's a good idea, let's do it. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya kumshawishi lakini pia kuleta vitu fulani tofauti. Watu washazoea goma kama hilo, pengine wangekutana na vichupichupi vingi.